Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ametetea hatua ya serikali kuwatuma maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti na kupinga madai kuwa nchi ya Kenya ni kibaraka cha Marekani katika shughuli hiyo ya kurejesha utulivu nchini humo. Katika kikao cha pamoja na Rais wa Marekani Joe Biden, Ruto alilazimika kutetea hatua hiyo baada ya swali kuibuka kwa nini Kenya inawatuma maafisa wa polisi nchini humo ila hali majambazi wametatiza maisha ya Wakenya katika maeneo ya Bonde la Ufa. Paul Kamau na mengi zaidi.
Uthibitisho wa Rais William Ruto kuwa Kenya bado itatuma maafisa wake wa polisi kurejesha utulivu nchini Haiti ulikaribishwa na pingamizi na raia wa Haiti nchini Marekani ambao waliandamana nje ya ubalozi wa Kenya Marekani wakisema Kenya ni kibaraka cha Marekani. Hii ni baada ya Rais William Ruto kukanusha madai hayo katika kikao cha pamoja na wanahabari na Rais wa Marekani Joe Biden akisema tishio la usalama kwa nchi moja ni tishio kwa binadamu.
I agree with President Biden that Kenya's participation in Haiti is not so much about what happened in the past. It's about what we believe in, the peace and security of humanity. And we don't find that the US is committing Kenya, because the US cannot commit Kenya. I am the president of Kenya. It's me to make that decision. And it's the people of Kenya to commit their own troops using their own structures.
Led by Inspector Jeremiah Mugambi.
Takriban maafisa 800 wa Kenya waliotarajiwa kuondoka hii leo walifeli baada ya kusemekana kuwa makazi yao hayako tayari. Duru za kuaminika zinasema kuwa safari ya maafisa hao wanaotarajiwa kuongoza kikosi cha kimataifa cha kupambana na magenge huenda umecheleweshwa baada ya safari ya ndege iliyopangwa kutoka Nairobi kuahirishwa Jumanne katika mazingira tatanishi.
Tunawatakia kila laheri.
Hata hivyo, inadaiwa kuwa tayari maafisa wa polisi 200 wamewasili nchini humo.
And we're in a situation where we want to do all we can without us looking like America once again is stepping over and deciding this is what must be done. Haitians are looking for help, as well as the folks in the Caribbean are looking for help. And so we checked out with a number of other countries. The one who stepped up was Haiti. We committed to provide the wherewithal, the intelligence and equipment and the like to Haiti. And so it's a logical thing. And you have a first-rate capability, and you keep your word.
Serikali ya Marekani imeahidi shilingi bilioni 39 kugharamia shughuli za kikosi cha Kenya, huku raia wa Haiti wakisema matatizo ya nchi hiyo yanafaa kutatuliwa na raia wa Haiti wenyewe.
Haiti, we are here today to protest against what Ruto is about to do.
Kenya ilijitolea mwezi Julai kuongoza ujumbe wa kwenda Haiti, hatua ambayo imekumbwa na vizingiti sihaba kutokana na kesi zilizowasilishwa mahakamani pamoja na ghasia zilizotokea mwezi Machi na kusababisha waziri mkuu wa Haiti kujiuzulu. Apol Kamau, TV47.